Waheshimiwa mawaziri wa sekta, fanyieni tathmini miradi yote ile ambayo wakandarasi hawajapata fedha ya awali. Nimesikia kwenye maelezo katika baadhi ya miradi katika pita pita. Fanyieni tathmini miradi yote ambayo mkandarasi mikataba imeshasainiwa, mkandarasi hajapata fedha ya awali. Fanyieni tathmini maeneo ambayo mkandarasi, kama ambavyo tumepewa taarifa hii ya mkandarasi ambaye tumepewa taarifa kwamba hajapata fedha, Na baada ya kuwa mmeshapata tathmini hiyo, naelekeza Wizara ya Fedha, tupo kwenye nusu mwaka, yapitieni mafungu yote, mkiacha mafungu ya vyombo vya ulinzi na usalama na yale yanayohudumia afya, mengine yarejeeni yote. Yale ambayo matumizi yake hayawezi kuathiri shughuli za msingi, kateni tupate fedha tupeleke kwenye miradi ambayo imesimama, tupeleke kwenye miradi ambayo wakandarasi hawajapata fedha ya awali. Kateni. Zipo fedha ambazo tukiziondoa huko hatuathiriki. Na bahati nzuri nimeshakuwa serikalini kwa muda mrefu, najua hiyo mianya, naijua. Tumepita hapa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kwenye sherehe. Kwa mazoea tu naona taasisi za umma kila moja wanatumiana kalenda, wanatumiana vikapu vya vinywaji, wanatumiana kadi, maua maua. Acheni vinywaji, kila mtu anywe kwake, kila moja anywe kwake. Kalenda tumieni zile zilizoko kwenye simu. Haya mambo ya mazoea mazoea tu tunatumiana kalenda, kalenda zipo hata kwenye simu. Kila wizara. Kateni matumizi hayo mengineyo ambayo tukiyakata hayaathiri shughuli za msingi za taasisi zetu. Kateni. Kalenda zipo kwenye simu, zipo siku hizi kila eneo. Kwanza ukigusa tu unapata ni tarehe ngapi, kama una tatizo la kukumbuka kumbuka tarehe ni lini. Maua maua, vinywaji vinywaji, mapambo mapambo, visherehe sherehe, kusherehekea sherehekea. Naendelea kuonaona vibali vya ununuzi wa magari. Tujenge kwanza barabara ndio tununue magari. Kateni mbaki, muache tu, msiguse ya vyombo vya ulinzi na yale ya kubebea wagonjwa. Kwingine huku kateni, tumalizie hizi barabara ambazo wakandarasi wako site hawajapata fedha za awali.